Hanijui vizuri huyu, na leo nitamkomesha. Anakaa hapa anajidai ni kiburi, ni kiburi kwamba yeye ndo anapendwa na Dorian. Leo nitamkomesha, leo ndo siku yake ya mwisho, ataaga mashindano na atasema bye bye katika ulimwengu. Mimi nimekaa nimevumilia, yaani anataka kunitoa katika hii nyumba eh? Yaani mimi nimefika hapa wa kwanza kabla yake, amekuja tu kama house girl, halafu anataka kunipindua. Haiwezekani, ni lazima nimuondoe katika huu ulimwengu. Nikimalizana na hii takataka Sara, narudisha Rebecca nyumbani kwao, kwa sababu sioni kazi ambayo anaifanya, na sasa hivi amekuwa anazurura kuliko maelezo. Sijui ana matatizo gani huyu binti, asije akaniletee balaa, maanake hata kichwa chenyewe hakijakaa sawasawa, kama ni dishi limeyumba, tena limeyumba ambapo hamna network, maanake simuelewi.
Mwanasheria, pamoja na ile email ambayo nilikutumia, lakini nataka nikusisitizie kitu. Mimi nimeamua wewe mwanasheria wangu kuweza kutambua kwamba kila mali zangu nilizotafuta hata baada ya kuachana na mke wangu, kwa zile ambazo tumempa mtoto wetu, nazo zote naziandika mtoto wangu Imelda ndo msimamizi. Unajua bana, haya mambo kinaweza kikatokea kitu, kuna leo na kesho, alafu ukawa haujajiandaa, mtoto akapata tabu akaanza kuhangaika. Kwa hiyo mtu yoyote asibadilishe chochote. Ya kwanza, kama tulivyosaini mimi na mke wangu, mpaka mimi na mke wangu mamake Imelda. Ya pili, mimi mwenyewe niwepo, yaani mtu yoyote asije akakufuata anabadilisha kitu chochote.
Bwana Dorian, nini ambacho kimekufanya mbona unakuwa na wasiwasi wasiwasi, ama mke ambao umemuoa haumuelewi? Manake naona mpaka unaamua kumwandikia mali zako binti yako sasa hivi, wakati ulisema hizo unaacha uangalie angalie. Sio mchezo. Kuna tatizo Bwana Dorian ambalo mimi ningeweza kukusaidia kama rafiki yako, licha ya kuwa mimi mwanasheria wako.
Hapana mwanasheria, kuna leo na kesho. Mimi nimeona tu niiandike mapema ili kikitokea kitu chochote mtoto wangu awe na haki na aweze kusoma na kumaliza shule bila kusumbuliwa na mtu yoyote ama bila kupitia katika changamoto zozote, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa ajili ya watoto wetu waweze kuja kuishi maisha mazuri. Hatutaki tulipotoka sisi na watoto wapite huko huko.
Hakuna shida Bwana Dorian, mimi nimekuelewa na utanitumia hizo nakala katika upande wa email, nitakwenda kuzifanyia kazi alafu nitakurudishia uweze kuzisaini ili tuweze kuzihifadhi katika hilo faili lako. Kwa hiyo mimi nikushukuru bwana, wacha mimi nirudi kazini na mimi.
Nashukuru sana mwanasheria, nashukuru sana kwa kuja na kwa kunisikiliza. Umekuwa kama rafiki, umekuwa kama ndugu na kaka kwangu. Asante sana.
He, hii namba ngeni sio ya Chantel kweli? Maanake mimi sina mtu ambaye anakaa nje. Huyu ni Chantel atakuwa. Afadhali, maanake nimemkumbuka, nataka nimpe taarifa zote za huku. Sara, habari ya kwako? He? Sara, kwanza ninayo furaha sana. Hongera sana. Baada ya kuingia katika upande wa Instagram yangu nikaingia kwenye inbox. Hiyo message ulioniandikia nilipoikuta, yaani nimeshukuru Mungu. Afadhali kaka Dorian amerudisha akili zake na afadhali amegundua uovu wa mke wake. Maanake sisi wengine tungemwambia asingeamini kabisa, lakini kajionea mwenyewe na mtoto wake kamwambia, kwa hiyo kaamini. Nilikuwa najaribu sana kuwasiliana na wewe, lakini huku mambo yamebadilika. Oscar ambaye nilijua kwamba ni Oscar ambaye ananipenda, sivyo ilivyo. Oscar amekuwa wa tofauti tokea tumefika huku. Ni kweli kabisa Chantel, namshukuru Mungu kwa huku mambo yanaendelea vizuri, ijapokuwa bado napambana na yule bikizee. Manake bibi kizee ananikalia kohoni tokea Dorian amwambia anataka kunioa, basi ananisumbua. Nahisi anaweza akanifanya kitu chochote, manake niko makini naye sasa hivi hatari. Tuachane na hayo. Chantel. Sasa kama umegundua huyu Oscar sio mtu ambaye ulikuwa unadhani kwamba ni yeye, kwa nini usirudi? Kwa nini unakaa bado Australia? Fanya urudi, asije akakufanyia kitu kibaya, alafu huko ulipo ni ugenini. Nani ambaye atakusaidia? Chantel. Natamani sana kurudi hata sasa hivi, lakini bado sijaweka mambo sawa. Siwezi kuondoka tu huku kienyeji yenyeji, ni lazima niweke mambo sawa Sara. Lakini usijali, Mambo yakizidi, najua namna gani ya kuweza kuondoka. Mimi hapa hajaoa Zuzu wala hajanileta huku Zuzu. Mimi nina akili zangu kabisa. Kwa hiyo mimi nimemwambia ama zake ama zangu. Na hapa ulipo huwezi amini. Yaani hadi nimeomba simu jirani, yaani nimezungumza na jirani, nimekutana na jirani Mwafrika mwenzangu, nikamwomba simu ili niweze kuzungumza nanyi, nijue familia yangu inaendeleaje. Simu yangu sijawahi kuiona tokea nimefika hapa, ilipotea katika mazingira ya kutatanisha. Lakini nahisi ni Oscar pekee ambaye ameificha hii simu. Hataki mimi nizungumze na familia yangu kwa sababu ugomvi wetu mkubwa ni familia. Na pia usimwambie kaka Dorian, haya mazungumzo ni ya kwangu mimi na wewe, yaishia hapa hapa. Sitaki kakaangu apate wasiwasi kwamba huku unapata shida. Mimi nitapambana kikike kwa sababu mimi nimezoea kukutana na vitu vigumu na namna ya kuvivuka najua. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo Sara, uwe na amani. Mimi nashukuru nyinyi mna amani, nashukuru mnaendelea vizuri na kakaangu anaendelea vizuri. Usijali kuhusu hilo Chantel, lakini ukiona yanazidi useme uniambie, na unipe njia mimi nikusaidiaje ili niweze kukusaidia. Cha msingi usije ukakuta kumbe huko ana mambo mengine akaja akakudhuru bure. Sawa, mimi nafurahi kuzungumza nawe na nikutakie uwe na siku njema. Nasikia kichefuchefu, sijui nimekula nini. Yaani nasikia mambo hayaendi sawa huku tumboni. Nasikia kichefuchefu kweli kweli. Yaani kila kitu kinarudi. Au ni malaria? Mimi nimepata malaria. Nimetakuwa nimemisi mpenzi Lorenzo. Jamani, mpenzi Lorenzo sijui ameenda wapi jamani. Huyu Lorenzo na yeye inabidi nimtafute tena, nimtafute kweli kweli. Wewe mbona utoki huku chooni? Una matatizo gani? Maanake tokea asubuhi nakuona unakimbia kimbia. Nilikuwa na kazi zangu nikaona nikuache kwanza, nimalize kwanza kazi zangu. Ehe, unaumwa na tumbo ama umepatwa na shida gani? Maa mdogo, nasikia kichefuchefu bana, ndio maana sitoki hapa karibu na choo. Maa mdogo, yaani tumbo linavuruga, sijui nimekula nini. Ama mama mdogo uliniwekea kidawa, ama ni yule mtu mfupi aliniwekea kidawa kwenye chakula, manake navurugwa mama mdogo. Oh oh. Umesema unasikia kichefuchefu? Ukisikia harufu? Ehe, niambie, ulikuwa na nani? Wewe umeshaanza kurukaruka na wanaume? Umeanza kuruka na wanaume? Naona sasa matunda ya kichefuchefu yamekuja. Sikiliza nikwambie, hapa nyumbani kwangu hautokaa, utarudi nyumbani kwenu. Na sasa hivi na mpango kufukuza wote, nibaki mimi na Dorian tu hapa ndani. Au ni we mamdogo tajiri uliweka kitu kwenye chakula? Mimi sina wanaume mamdogo tajiri. Yaani mimi unavyoniona mamdogo tajiri, mimi ni bikra bana, mimi ni bikra. Mamdogo tajiri, nimekuona ukiwa unaweka tu dawa dawa kule kwenye chai. Ulikuwa unaweka dawa gani wewe? Sio hizo kweli ambazo zimenivuruga tumbo? Unataka univuruge tumbo alafu unaniambia mimi na wanaume? Wewe, hebu nyamaza mtu asikusikie. Umesikia wewe? Hiyo ni siri yangu mimi na wewe. Tena nyamaza mtu asikusikie. Umesikia wewe? Mtu akikusikia utasema ito tudawa umetuona wapi? Na usiende ukale. Utakufa wewe, mwangalie kwanza. Na tumbo lako ndefu. Kumbe ulikuwa unanichungulia mimi nafanya mambo yangu unanichungulia. Ulikuwa na nani? Na nani mwingine amekuona? Nilikuwa mwenyewe mamdogo tajiri, eh? Nilikuwa nakuchungulia sema nikapata kichefuchefu nikakimbilia huku chooni. Eh? Mamdogo uliweka nini kule? Mamdogo usikuta umeweka tena tu dawa. Oh, nikaja kupigwa makofi kwa sababu sasa hivi mimi sitaki makofi mamdogo. Sasa sikiliza nikwambie, usije ukamwambia mtu. Nyamaza kimya na usisogee pale jikoni ukala kitu chochote, utakufa. Ile ni sumu, tena ni sumu kali. Oho. He, jamani, nasikia vibaya. Hii chai nimekunywa nasikia vibaya kuliko maelezo. Mbona sijawahi kusikia vibaya hivi jamani? Ni nini ambacho kinanipata? He. Uf. Mama, mama. Rina, uko sawa? Mbona hivyo? Mbona unafanya hivyo? Una shida gani Rina? He? Nini kimekupata?
Mamdogo Sara, nimekunywa chai najisikia vibaya kuliko maelezo. Sielewi hii chai ilikuwa ina tatizo gani. Yaani nasikia tumbo lote huku linanikata. Naomba nitie mama niweze kuzungumza naye. Labda anaweza akajua dawa akanipatia dawa. We una tabia gani? Mbona unawafuata watu mpaka maeneo ambayo hayastahili kufuata watu? Unakuja mpaka chooni, haugongi hata hodi, unakuja tu pu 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 pu. Nini shida? We mchawi nini? Nigonge hodi ya nini? Nigonge hodi nyumbani kwako huku? Hebu sikiliza nikwambie, Rina anaumwa, yuko jikoni, amelala juu ya meza. Nenda kazungumze na mwanao, ameniambia nikuite. Fanya haraka, maanake namuona kama hali yake sio nzuri. Umemfanyaje binti yangu wewe? Umemfanyaje binti yangu? Umemfanyaje binti yangu? Nakwambia sitokuacha salama. Umemfanyaje binti yangu jamani? Umemfanyaje? Wewe una mapepo, mi nimfanye nini? Mi na Rina tuna ugomvi kwani? Mimi ugomvi wangu ni wewe na mimi, sio Rina. Kwa hiyo nenda, mi nimemkuta anakunywa chai kule, mi nimetoka nje humo. Kaniambia uende, kwa hiyo wahi kule. Kama una namna ya kumsaidia, nenda kamsaidie, mpelekee dawa. Yawezekana ni tumbo limemvuruga. Daktari, kuna shida gani daktari? Hebu nieleze Rina anaendeleaje daktari? Mbona umekuja unaangalia angalia kama hauna matumaini daktari? Ni nini tena daktari?
Mambo sio mazuri kabisa, na nimejaribu kujitahidi kwa kadri niwezavyo, lakini mambo yameenda nje ya uwezo wangu. Ya.
Daktari, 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 daktari. Jamani daktari, Rina wangu yuko wapi daktari? Uwe. Daktari jamani, umeshindwa kupambana na elimu yako yote daktari, umeshindwa kumpambania mwanangu jamani daktari. Daktari.
Mama, kiukweli nimejaribu kadri niwezavyo, lakini tayari sumu ilikuwa imeshasambaa na nikawa sina jinsi. Labda mngemwaisha mapema tungekuwa tunazungumza lugha nyingine. Pole sana mama, nafahamu ni uchungu kiasi gani ambao uko nao, lakini sina namna ya kuweza kukusaidia.